Issa Azam, ndugu yangu, tumepata ushindi goli moja.
Mnyama. Mnyama, mnyama. Ukisikia mnyama balaa. Kwanza tunawashukuru wa Tanzania. Tunawashukuru Waislamu na Sheikh Kishki kwa dua ile dua kubwa sana. Kwamba naombea Simba wapate ushindi, Allah wajalie kila laheri. Bonge la dua. Mashindano ya Korani tukufu yafanyika kwenye uwanja huo. Za ndani kabisa Orlando hawajawahi kufungwa. Wamedraw mechi, wanapiga nje ndani ujue. Wakaambiwa wanakutana na mashetani wekundu. Hawafai hao. Utafungwa tu. Utafungwa tu. Pasuka ujue hapa. Kapasuka ujue hapa. Kwa hiyo sisi hapa Simba tunaamua tuumie, tutukanwe, lakini nchi iende mbali.
Ushindi umepatikana.
Sisi tunaumia, tunatukanwa, tunadhalilika, ila nchi iende mbali.
Ushindi umepatikana, lakini wapo baadhi ya washabiki wa Simba hawajalizika kuona ushindi mwembamba.
Washabiki wa Simba hawajazika, sio Simba hao wametumwa hao, utopolo hao. Simba wote wanajua mpira, nakwambia matokeo. Hawaja unajua hawaja kufungwa unajua hao. Hawa mechi zote wametoa mechi wametoa. Wamekuja hapa sasa, ndio maana wameingia Jumamosi usiku hapa. Yaani tayari wana uhakika. Bro, Tanzania bana wewe. Na kwao pale sio mbali. Pale kwao hatuingii na visa. Tutajaa pale.
Sauzi.
Mtu yote wa Simba change 10,000 4,000 tutakwenda tutajaa pale. Nasikia kelele kwao hapo. Nyama nafanya yake. Nyama nafanya hapo kwao tunapiga kwa hapo. Sasa tuache wewe hapa.
Issa Azam,
Kaluti hapa kuna mtu mmoja babu huyo. Mzee leo kucheza juu hayupo juu.
Issa ni kwamba tumepata ushindi.
Mimi na watu wewe.
Simba imepata ushindi, lakini penalty ambayo amesababisha Bernard Morrison.
Lakini ya nini wewe?
Morrison anakosekana kule.
Binadamu huyo. Binadamu huyo.
Anakosekana kule Saudi.
Morrison atakuwepo kwenye safari ya ile, lakini hatakwenda.
Sasa
Na atatoa mbinu zote.
atakuwa kwenye safari kivipi?
Tunaingilia. Subiri, safari yumo. Sabaki hapa ila yumo kwenye safari yetu. Video calls zipo, simu zipo, yupo kwenye safari yupo. Ataongea vitu vyote. Tunaingilia wapi, tunaanzia wapi, tutakwenda wapi. Na bale pale umeona pale. Akishika mpira watu wanne watatu wanamkaba. Kwa sababu gani? Walikuwa wanamjua madhara yake. Yule mtu hafai. Bro hawa kila kitu hawa. Hawa Saudi ujue hawa. Hawachomoki hapa. Hapa kafungwa Mwarabu, mwenye hela zake bwana mafuta kafungwa hapa. Takuwa hawa.
Bana, wananchi wanakuambia kwamba wenzenu wakati wanamsajili Mayele kwa kufunga magoli.
Sio wananchi utopolo.
Ehe, haya, wakati wanamchukua Mayele kufunga magoli, nyie mkamchukua Mhilu.
Utopolo.
Wanakuambia hamna watu wanaoweza kufunga magoli Simba.
Na utopolo, nisikia vizuri. Utopolo kama bila sisi kuwa na shughuli leo. Leo angeenda hapo utopolo. Jua pia leo angeenda wapi? Alafu sikukuu angeenda wapi? Ramadhani leo sikukuu angeenda wapi? Ashukuru Mungu tumempa starehe sisi hapa. Kwa juu kule wana neema tu. Pigwa pasi. Wana neema tu. Bro, acha wewe.
Ukiangalia mchezo wa leo, mchezaji gani wa Simba ambaye amekukosha zaidi?
Wengi sana. Wengi sana amenikosha sana, wengi sana. Mtu mmoja amenikosha sana. Wa kwanza kabisa amenikosha Shabalala. Pia mdogo Mtanzania pia mwingi sana. Anajiamini Shabalala. Chukua. Kwa mimi niko Simba, nipo Simba afu Shabalala. Nabaki kitambaa mimi ujue. Afu mtu wa pili Inonga. Yaani maana nimeongea na wakala wa Manchester. Na ndugu yangu mchukue Inonga. Atawasaidia Manchester. Nimeongea naye leo pale pale kwa half time, nimempigia simu wakala wa Manchester. Yes, yeah, my friend. Okay. Inonga, now.
Manara aliwaambia kwamba mashabiki watakuta huku huko. Kumbuka ile Manara aliyo comment kwenye page ya Orlando Pirates.
Sasa hivi huyo hayupo sasa hivi kisha habari yake. Zamani huyo alikuwa anaitwa Haji.
Inawezekana
Shughuli ana sasa hivi huyo. Kwa mtu mmoja anaitwa Ahmed Ali. Ahmed Ali Samboy alosoma ana tin number. Ana vyeo hivi Azam TV na Simba. Afai huyo. Ndio kijana mwenye mshahara mikubwa afu anaungua jua. Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi blaza? Hatari hiyo. Ahmed Ali. Balaa kafika mpaka Mumondole, Maji Matitu, kwa Mbiku, kwa Ziziali, sijui Mbagala Kuu, Chanika, Charambe, Kampala. Kafika kote, kafika huko anafikia watu. Tip, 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 nyama nafanya ya. Tip, tip. Bro, mimi nasikia la wewe. Mimi nimelia uwanjani hapo.
Ime fresh.
One love.
Sana shabiki wa Yanga baada ya mechi ya Simba na Orlando kumalizika. Yeye kwa upande wake anaizungumziaje mechi ya mtani wake kupata Ushindi wa bao 1-0 nyumbani.
Mi kwanza nianze kwa kuwapongeza Simba, wameshinda ushindi wa goli moja isipokuwa goli la penati. Unajua kubebwa ni kwao ni kawaida, ila inabidi niwapongeze kwa sababu wamejitahidi, wamepambana, wameshinda nyumbani. Wataenda
Kwa hiyo nasema wamebebwa, wamebebwaje?
Ile sio penati, ile ilikuwa nje. Ilikuwa sio penati, ilikuwa nje. Sema ndio hivyo, refari naye binadamu kaweka. Wamesema kuna VAR, lakini mimi VAR sijaiona ikifanya kazi leo.
Morrison kakatwa nje.
Kakatwa nje, sio ndani ya boksi.
Kwa hiyo wanakataa kwamba ule ushindi waliopata sio halali.
Ushindi mwembamba sana, sio halali.
Ushindi ni ushindi.
Ushindi ni mwembamba ama ilikuwa nje?
Ilikuwa nje. Lakini refa ndo kaisha amua, sasa utafanyaje? Refa ndo kaisha amua. Ila sisi tulikuja kuwasupport Orlando, nao ni timu nzuri, imecheza vizuri. Wataenda, wana mechi ya nyumbani tarehe 24, wataenda kucheza vizuri na watapita wao. Mimi najua Simba ndo ilikuwa kwa heri.
Ndio umesema kwamba umekuja kwa support ya Orlando. Kwa nini wakati wewe ni Mtanzania?
Amna ile ni, mimi Simba hata akicheza na nyoka mimi naishabikia nyoka. Simba hata akicheza na nyoka mimi mshabiki wa nyoka.
Bwana.
Hata akicheza na nyoka. Kwa wale pale wamekuja kucheza na Simba, mimi ndo mshabiki wao.
Kwa hiyo ujisikie majonzi kupoteza?
Hamna kawaida, nitasikiaje wakati mimi na mechi ya nyumbani naenda kushinda goli 4. Na mechi ya nyumbani naenda kushinda goli 4 nasonga mbele. Wao ndo ilikuwa mechi yao ya mwisho kuaga mashindano, wamecheza wamepata kigoli chao cha penati, wamshukuru Mungu, lakini ndo wameaga hiyo.
Ndio wameaga.
Ndo wameaga mashindano.
Wameaga kivipi na kati mechi bado?
Mechi ya marudiano Simba anaenda kupigwa goli 4-0.
We bwana, Simba hii au Simba nyingine na
Simba sasa wewe forward Mugalu, forward sijui Kagere sijui Boko ataenda kushinda nini? Lazima apigwe. Angalia walikuwa wanarukaruka leo. Niambie maforward wao wote wamefanya nini? Wamecheza wote watatu wamefanya nini?
Lakini Simba
Kama sio ile penalti walikuwa washindi. Ndio maana ya timu, lakini forward hawana. Ndio maana nilikuwa naambia wakati sisi tunaenda kumsajili Mayele, wao walikuwa wanaenda kumchukua Yusufu Muiru. Kwa madhara yake ndo haya. Timu ya taifa unaijua? Timu ya taifa unaijua?
Huyo Muiru unazungumzia wewe, Muiru anapanda ndege, Mayele anapanda toyo. Yaani tofauti kabisa. Yaani Muiru anapanda ndege, yeye anazungumzia Mayele anapanda toyo.
Unasikia huko?
Kupanda ndege kawaida, si kwenda Mwanza tu rafiki yangu, si tunapanda ndege. Kwenda wapi si tunapanda ndege. Si mechi yoyote wewe ya kirafiki wewe ya ligi, si tunapanda ndege. Kwa hiyo sio kwamba wao washangilia mwezi si
Samani. Hivi anopanda basi na anopanda basikeli nani mwenye thamani?
Mwambie.
Wote wana thamani, inategemea.
Nakuuliza wewe, anaopanda basi na anopanda basikeli afu mnakwenda Mwanza, nani mwenye thamani?
Mwenye basi.
Nani atakaye kufika? Nani atakaye kufika?
Mwenye basi.
Nyinyi ndio maana haja alisemaga nyinyi wote hamna akili, wenye akili wawili.
Kwa hiyo unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa
Sasa Yanga wana akili. Wewe nyinyi maongezi yako msikiaje? Si kama mwenda wazimu tu. Hivi kweli wewe, yani wewe kabisa wewe uzungumzie Simba na Yanga tofauti. Sasa hivi Simba akili zetu sisi tunawaza shirikisho. Hawa wanawaza ligi. Hao ni tofauti. Na ndio maana sisi chunguza, sisi timu yetu ligi tuacheza chini ya kiwango. Je, hakika katika mashindano ya kimataifa, je, watu wewe kiasi macho nakuja unaonaje raia?
Lakini ushindi unaonekana mwembamba alafu wa penalti.
Dada, hata nguruwe 1-12. Simba nusu finali. Wape salamu na wanajua Simba nusu finali. Yaani msimu huu Simba tunaondoka.
Orlando
Unasikia? Yaani Simba ikitokea ameenda nusu finali, mimi naacha mpira mazima moja kwa moja. Simba aende nusu finali, mimi naacha mpira.
Unaacha mpira, unaacha kushabikia.
Mpira. Yaani naacha kushabikia kabisa, naachana na mpira. Simba akienda nusu finali.
Umeelewa eh?
Sikiliza mzee, hapa tumefanya mazishi Itima wapi? Bondeni. Mazishi hapa Itima wapi? Cha kwanza sasa hivi inabidi tutoe maandishi fulani tuandike Estadio de Benjamin Mkapa, yani Kifaransa zaidi. Kwanza tushukuru Mungu game imeisha salama. Alafu baada ya hapo masuala mengine tunaenda kumaliza wapi? Sauzi. Timu imecheza vizuri japokuwa wamekuja walikuwa na magani vipi, wanapush, wanakuja, wanasogea kuangalia kwamba hawa jamaa wako vipi. Lakini tunachoshukuru ni kwamba wamecheza kwa tahadhari, kosa lao limewahukumu na ndio football ilivyo. Wanaosema kwamba oh, huyu jamaa hajafungwa michezo kibao, muuliza Italy yuko wapi? Italy ali double match 36. Sasa hivi anatafuta kombe la dunia, hayupo hata kufikiria kwamba nitaenda kucheza wapi. Hii ndio football. Kwa hiyo cha kufanya wao wakae chini waangalie hii kitu kinapatikana vipi. Sio kila uniform unapewa. Hiki kitu kinapatikana vipi? Ukishajiuliza kwamba kwa nini jifunze kwa aliyefanikiwa, ndio maendeleo, jifunze kwa aliyefanikiwa. Angalia Simba akawekeza vipi, acha maneno bla bla, si unampokea mgeni, hata kusaidia wapi? Leo tunaipeperusha bendera Afrika Mashariki na Kati, hatuna timu sasa hivi ni Simba. Cha kufanya kwamba wakae chini wajifunze mpira ndivyo ulivyo. Ushabiki wa namna gani vipi, wapige kelele, wakirudi darasani wakae wasome kwamba nyama nasema vipi.
Sawa sawa.
Yameisha hiyo.